Are we ready? Are we ready to receive our own and our very own Minister Pendo? Tupo tayari. Asante kwa sauti nzuri. Tupo tayari. Tupo tayari. Wapi kelele ya Minister Pendo? Hey! Kelele ya Minister Pendo. Amen, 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 amen. Amen. Yaani jina kama yeye, jina kama, nywele kama. Wapi kelele ya Minister Pendo? Asante. Hapa kuna ofa. Hapa kuna ofa. Sema ofa. Ofa. Najua pale mnakongojea, si hapo. Glorious team, Glorious team. Tupande juu tusaidie backup. Glorious team. Wapigie makofi. Wacha nikwambie kitu, sikia. Mungu anatenda katikati ya watu wake. Kweli uongo? Kama haujaolewa toka hapa na mtu. Wanaume ria. Wanaume ria. Wanaume ria. Ongea kwa ndimi, ongea kwa ndimi, ongea kwa ndimi. Ongea kwa ndimi, ongea kwa ndimi. Kama Bwana aishivyo, nitatoka na mtu wa maana. Umekuja na hitaji, toka limejibiwa. Sasa wewe unaimba alafu unaimba umejishika hapa, utaonekana vipi? Karibu.
Amen, amen, amen. Haleluya. Haleluya watu Marekani. Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Wakati huu nataka tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nataka tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi sana, kwa sababu najua ya kwamba hata jinsi ambavyo tulianza, sijui kama tumemshukuru Mungu kwa pamoja, kwa sababu wewe kuwa hapa sio kitu cha kawaida, ya kwamba tumeacha vitanda vyetu ili tuweze kuwa mahali hapa. Nilikuwa pale namwambia Mungu, hawa watu wote wana kiu ni kwa ajili yako, basi usiwaache watoke vile walivyoingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Israel Mbonyi aliimba wimbo anasema kwamba hata usiponijibu tena Mungu unabaki kuwa Mungu. Mungu si Mungu kwa sababu amejibu maombi, lakini wakati ambapo hata Mungu hajajibu maombi, mshukuru. Wakati mwingi tunamshukuru Mungu tu wakati amejibu, halafu wakati ambapo hajajibu tunaanza kulalamika. Tukatae kuwa Wanaisraeli waliokuwa jangwani ambao waliuliwa kwa sababu ya kunungunika na kulalamika. But for the rest of your life, give thanks to the Lord, because that is one of the ibada ambayo unaweza kumpatia Mungu, ibada ya shukrani kutoka moyoni mwako. Haleluya. Haleluya. Tumshukuru Mungu ya kwamba ameweza kutufikisha hapa siku ya leo. Ni siku ambayo tumekuwa tukingoja na Mungu anaenda kutukuzwa mahali hapa. Usiangalie wale watu walioko mbele yako, muangalie Mungu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, Mwenyezi Mungu. Nenda tu mbele za Mungu, mwambie Mungu nakushukuru. Mshukuru kwa uzima, mshukuru kwa uhai, mshukuru kwa familia yako, mshukuru kwa kazi yako, mshukuru kwa kuwa ulimuomba akakujibu, mshukuru kwa kuwa ulimuomba tena hakukujibu, lakini ilikuwa kwa wema wake. Mwambie Mungu asante, asante Yesu kwa uhai, asante Yesu kwa mji wa Mariakani. Una sababu kwa nini tuko hapa siku ya leo. Una sababu kwa vijana hawa walio mahali hapa. Una sababu juu ya maisha yetu. Kulala na kuamka ni kwa nguvu zako. Kulala na kuamka ni kwa nguvu zako. Kulala na kuamka ni kwa nguvu zako Yesu. Imekugharimu Mungu tuwe mahali hapa siku ya leo, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu zako. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit of God. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu peke yake unayestahili maishani mwetu, unayestahili kwa mji huu wa Mariakani, unayestahili kwa watoto wetu, unayestahili kwa Kilifi County, unayestahili kwa Kenya hii, unayestahili kwa maisha ya vijana. Bwana, unastahili kwa maisha yetu. Umesema kwamba vijana, kumbukeni Muumba wenu kabla siku mbaya hazijafika, kabla siku mbaya hazijawadia, mkasema basi hatuna haja na maisha haya, hatuoni maana ya maisha haya. Mungu anasema mkumbukeni Muumba wenu, enyi vijana, na mkajitoe kuwa dhabihu takatifu kwa Mungu, maana hiyo ndiyo ibada inayompendeza Mungu. Hallelujah. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, hallelujah. Mangapi ambayo Mungu amekufanyia katika maishani mwako? Tazama kule ambako ulikotoka na mahali ambapo uko siku ya leo. Ingekuwa si mkono wa Mungu, wengine hatungekuwa mahali hapa. Lakini Mungu ametushikilia mkono. Mungu akatulinda pamoja na familia zetu, pamoja na ndoa zetu, pamoja na watoto wetu, pamoja na masomo yetu, pamoja na kazi zetu, biashara zetu. Mungu amezilinda. Amehakikisha kwamba everything that belongs to us, he has protected. Usiache kumshukuru Mungu. Just take your time the way the Holy Spirit is going to guide you. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante Wa Mungu wangu nasema asante kwa wema wako wewe, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, sitanyamaza. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Tuseme pamoja. Oh, nitaimba sifa zako, imba sifa zako mbele watu wote, ewe Yesu. Nitaimba sifa zako ewe Yesu, sitanyamaza, nitazidi, nitazidi, kwa maana zako milele, milele, milele. Oh, kwa maana oh, milele, oh, kwa maana wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu. Oh, milele na milele, milele na milele. Daudi anasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, nami sitapungukiwa na kitu. Anasema kwamba hata nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa Mungu yuko pamoja nami, kwa kuwa gongo lake na fimbo yake vinanifariji, vinanilinda. Anasema kwamba Bwana ananiandalia meza mbele ya watesi wangu. Mungu anatuandalia meza mbele ya watesi wetu. Sema, kwa maana wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Anasema kwamba jambo moja ninaliomba kwa Bwana, ya kwamba nikaweze kukaa katika uweponi mwake, nikaweze kukaa katika nyumba yako, nikautazame uzuri wako Mungu, tukaweze kutazama uzuri wako Mungu, tukilitafakari neno lako usiku na mchana, na hapo ndipo tutabarikiwa. Oh yes God, hatutapungukiwa, maana tunajua kwamba uko pamoja nasi. Tuogope nini katika ulimwengu huu ukiwa upande wetu Bwana? Tuogope wanadamu? Tuogope wenye vyeo? Hatutawaogopa Bwana. Tuogope shetani na agents wake? Hatutaogopa Bwana, maana uko pamoja nasi. Unalinda familia zetu, unalinda na miji yetu, unalinda na watoto wetu Bwana. Tulindie watoto wetu katika ulimwengu wa leo. Tumepoteza watoto wengi Bwana, wanakufa kiholela holela Bwana, watoto wetu. Hatuna uhakika hata wakienda shule watarudi tena nyumbani. Mioyo yetu imejawa na wasiwasi, lakini kwa kuwa neno lako linasema kwamba haujatupatia roho ya woga, but you've given us the spirit of love, peace and sound mind. We put our trust in you. We believe in you, God. We have seen you do wonders in our lives.
Tumekuona ukijibu, tumekuona ukitutetea, tumekuona ukitenda, tumekuona Bwana, tumekuona Bwana, na tutazidi kukuona kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Just tell God something. Maana neno la Mungu linasema katika Warumi ya kwamba hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho wa Mungu anatuombea katika mapenzi ya Baba. Anatusaidia katika udhaifu wetu. Katika udhaifu wako pale pale ndipo kwenye nguvu. Unaweza jiona kwamba wewe huna nguvu, wewe ni dhaifu. Kumbe wewe una nguvu. Anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye duniani. Yule aliye ndani yetu, he is greater than he who is in the world. You are strong. You are covered by the blood. You are covered by the blood. You are strong in the Lord. You are not weak. Kwa maana ufalme wa Mungu hautamilikiwa na wenye udhaifu. Ufalme wa Mungu utamilikiwa na wale ambao wana nguvu. Kwa hiyo wewe una nguvu. Jiamini ya kwamba unapoomba Mungu anajibu maombi. Jiamini, kuwa na imani ya kwamba hata kama hajatenda atatenda. Mungu ni Mungu wa ahadi. Ahadi zake ni za kweli na amina. Ahadi zake ni za kweli na amina. Wanadamu wanaweza wakakufeli, lakini Mungu hajawahi feli na hatawahi kukufeli. And he will never start now. Zako zadumu milele na milele. Amina. Mwambie Mungu tu kitu kimoja. We have known Kilifi County as a very safe place to live. But right now kumejawa na a lot of insecurities. Kumejawa na maoza. Watu wanapiga watu mapanga hapa na pale. I want you to take a minute to pray for Kilifi County and to pray for Kenya as a whole. Fungua kinywa chako vile ambavyo Roho wa Mungu atakavyokuongoza. Ombea, tamka jambo juu ya Kilifi. Hilo neno moja tu linaweza likabadilisha hali ya hii. Neno moja tu. Akida anamwambia Yesu Kristo, sistahili kuingia katika nyumba ya, ustahili kuingia katika nyumba yangu, lakini Bwana tuma neno tu, mtumishi wangu atapona. Yeremia 1, Mungu anasema kwamba nimeweka maneno ndani yako, usinyamaze, maana Mungu ameweka maneno ndani yako ili ukaweze kuponya watu, ukaweze kufungua watu. Nami nakutamkia jinsi ulivyoingia mahali hapa, hautatoka vile. Nakutamkia nguvu za Mungu katika maishani mwako. Nakutamkia kufunguka kwako. Natamka kazi zako zikafunguke. Natamka hata moyo wako ukaweze kumtii Mungu. Release of the pain in your heart. Some of us tumeumizwa na watu. We have not forgiven. We are still hurt. Bado tunakumbuka wale waliotuumiza. Release the pain in your heart. Let the love of God lead in your hearts. Acha upendo wa Mungu kadumu katikati yetu. Mungu anasema kwamba yeye ni pendo, na asiyependa hamjui Mungu. Whoever does not love does not know God, for God is love. Mwambie Mungu, natamani nikujue. Natamani tu nikujue Bwana. Nafsi yangu inakutamani. Kama vile ayala atamanivyo maji jangwani, ndivyo nafsi yangu inakutamani. Ndivyo nafsi yako imtamani Mungu akawe katika maishani mwako. Wakati wa magumu mwite Mungu. Anasema kwamba yeye Mungu kwetu ni kimbilio na msaada wakati na mateso. Mwite Mungu, hautatoka jinsi ulivyoingia mahali hapa. Hallelujah. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, Anaweza. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Ni jambo gani ambalo unaliona ni gumu kwako, haliwezi kutatulika? Unaweza, unaweza Bwana. Imba, unaweza, unaweza, Mungu anaweza. Nothing is impossible before the Lord. Unaweza, unaweza, unaweza. Wewe unaweza. Ni jambo gani kwa maisha yako? Katikati ya dhoruba ni nani unaweza kumuita? Labda wengine wako na uncles wanaweza wapigia simu na wakashikiwa simu. Wengine wana baba zao, wengine wana connection, but you only have God to call upon. Anasema jambo hili kwa mwanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo mwite Mungu, anaweza. Hali yako ya maisha Mungu anaweza kuibadilisha. Oh, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza ewe Yesu, unaweza. Oh, unaweza, unaweza wewe. Wewe unaweza Yesu wewe. Oh, sema unaweza, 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 unaweza. Son of David, Jesus, you are the Son of God. Nothing is impossible with you. Wewe unaweza, haushindwi. Wewe unaweza, unaweza Yesu wewe. Aliyetembea juu ya maji hashindwi na lolote. Alitembea juu ya maji, kitu gani kinamshinda? Akagawanya bahari ya Shamu, kitu gani kinamshinda? Aliponya wagonjwa, akamfufua Lazaro. What is the impossible before the Lord? What is that yenye imewahi mshinda Mungu? Oh, hallelujah, hallelujah. Unaweza kwenye maisha yetu. Hallelujah, hallelujah. Unaweza, unaweza, unaweza. Unaweza. Unaweza, unaweza. Yesu, Yesu. Jesus, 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 the Son of God, the roots of Jesse, Son of David, Son of David, Son of David. Hallelujah. Wangapi wanajua ya kwamba wanaweza Mungu? Mpigie Mungu makofi, mpigie Yesu makofi. Kweli anaweza. Huyu Mungu kweli anaweza. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. That which is impossible to men, it is possible with you. Thank you, Jesus. Son of David, we thank you. The roots of Jesse, we thank you. We worship you and we exalt your name. There will be no other Jesus that will come. It is only you. And our eyes are fixed on you.
We will not look at our situations. We will fix our eyes on Jesus. We will not see what we are going through. We will just fix our eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Salimia jirani yako. Hallelujah. Nimesema leo kabla nitoke hapa tutaimba zile pambio za kabla nitoke hapa. Israeli kuna Mulungu, Israeli kuna Mulungu asiyemanya mwambeni aje. Israeli kuna Mulungu,
Israeli
kuna Mulungu, Israeli kuna Mulungu asiyemanya mwambeni aje. Israeli Sasa tunapiga makofi, makofi ya kilo.
kuna Mulungu. Twende.
Aha. With a smile on your face. Israeli kuna Mulungu, Israeli kuna Mulungu asiyemanya mwambeni aje. Israeli kuna Mulungu,
Israeli kuna Mulungu, Israeli kuna Mulungu asiyemanya mwambie aje. Israeli kuna Mulungu,
asiyemanya mwambeni aje.
Israeli kuna Mulungu asiyemanya Israeli kuna Mulungu.
mwambeni aje. Aya, asiyemanya mwambeni aje.
Israeli kuna Mulungu asiyemanya mwambie aje. Israeli kuna Mulungu.
Twende. Asiyemanya mwambeni aje.
Israeli kuna Mulungu asiyemanya mwambie aje. Israeli kuna Mulungu.
Aya, asiyemanya mwambeni aje.
Israeli kuna Mulungu asiyemanya mwambie aje. Israeli kuna Mulungu.
Yesu ndiye ngira, Yesu ndiye ngira, milimani na madeteni.
Yesu ndiye ngira.
Aya, Yesu ndiye ngira,
Yesu ndiye ngira,
na madeteni.
Yesu ndiye ngira.
Aya, anagira na madeteni.
Yesu ndiye ngira, Yesu ndiye ngira.
Aya, anagira milima na madeteni.
Yesu ndiye ngira,
Na madeteni.
Yesu ndiye ngira.
Aya, anagira milima na madeteni.
Yesu ndiye ngira,
Anagira milima na madeteni.
Yesu ndiye ngira.
Naishembe, naishembe ngira barabara yendayo simani.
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 Alume huo.
Ache! Elamuha! Jere jere bai! Yesu ndiye ngira, Yesu ndiye ngira. Wewe twende. Ah, Yesu ndiye ngira, Yesu ndiye ngira. Naishembe, naishembe ngira barabara ya kwenda uzimani. Naishembe, naishembe ngira barabara ya uzimani. 1, 2, 3, Watu wa Nairobi, haleluya. Waambie hiyo ndio German language. Sasa sikizeni. Wadada wa Nairobi, mambo vipi? Bwana asifiwe. Tukisema ache, munasema eh. Alafu kuna aka mkono lazima akatembee. Ache ela muhaha. Alafu jere jere bai. Tosha, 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 tosha. Sasa wanaume, halume huo. Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Naishengwe, naishengwe kila barabara yendayo uzimani. Naishengwe, naishengwe kila barabara yendayo uzimani. Are you ready? 1, 2, 3, let's go. 1, 1, 1, 2, 3, 4. Najua kuna kitu mnataka. Mimi ni mzabibu. Mimi ni mzabibu. Shabash! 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 Ikibamba sana wapi nduru wewe? Wapigeni makofi mazuri wanaposhuka. Wapigeni makofi mazuri. Muulize mwenzako unasikia namna gani? Oh, samahani Kiswahili, unajihisi vipi? Mwingine anakuambia anajihisi. Amen. Wapigeni wote watumishi wa Bwana makofi mazuri. Mwambie bado tunaendelea. Mwambie kizungu kwamba tunaendelea. Mwambie kizungu bado tunaendelea. Kizungu. Mwambie kizungu. Asante. Mwambie kikwenu. Si useme mama kikwenu. Huyo kikwenu. Kuna mwimbaji alisema, nipe macho nione. Macho. Nipe macho nione. Nipe macho nione. Nipe macho nione. Asa muulize mwenzako umeona? Muulize umeona? Asante.